Na kuna wengine mpaka wanasema ni bora nikafie pale Kilimanjaro. Ni kweli hiyo nimekutana naye, ni bora nikafie Kilimanjaro. Nishapanda na mgeni wa ana cancer. Akaniambia yeye alikuwa open kwa sababu nilivyoenda kumfanyia briefing aliniambia, akaniambia nina cancer na imefika stage 3. Ilikuwa tu kwenda 3. Umeona eh? Nikamwambia sasa kwa nini umeamua kuja? Akaniambia mimi nimekuja ni bora nifie wapi?
Kili.
Hapa mlimani, lakini sinta. Alikuwa ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo mwanamke ndo alikuwa ameathirika, ila jamaa hajaathirika yeye. Kwa hiyo jamaa, yani mimi urafiki wangu na jamaa wa karibu kanifanya pia urafiki wangu ukawa mkubwa na mwanamke.
Mama.
Kwa hiyo mwanamke everyday nikawa na encourage kila siku. Unajua kuna jinsi ya kuishi na mtu, inawezekana watu wana lifestyle tofauti, wao wanavyoishi sio kama sisi, ndio maana wanakuaga wakija hapa wanavutiwa sana. Anaenda sehemu yoyote ya Tanzania anaona watu wako vile vile alivyowakuta sehemu nyingine.
Kweli ukarimu.
Umeona ukarimu, ile kumfurahia mtu. Kuna mtu hajui kucheka, ni kweli, umeona eh.
Kweli kuna watu wanakauzu papa.
Sasa so what happened is alivyoniambia vile, nikawa na encourage kila siku, namwambia hamna, bado una maisha, usiogope na hautafia hapa. Lakini ikifika situation kwamba uko vibaya, lazima urudi, kwa sababu hapa ni mlima na itaniletea mimi tatizo na kazi. Alikataa, akaniambia ni bora nifie hapa Kilimanjaro.
Hamna mama.
Nakumbuka tulifika Barafu Camp 4673 mita above the sea level.
Wow.
Umeona, na alikuwa ni Wabelgiji.
Kaambia mama inatosha.
Nikamwambia hapa umefanya kitu kizuri.
Umeshinda.
Akakataa, akaniambia siendi mimi, sirudi, nife. Kwa hiyo basi, kutokana na huwa mimi natumia oximeter pia na njia zangu za kumuuliza mgeni anajisikiaje, yale majibu aliokuwa ananipa sio kwamba ananipa 100% kwamba yuko salama, hapana, ni ananiambia kwamba endelea kuwa makini na umuulize wakati wote.
Eh?
So ilinipa majibu mazuri, nikaona yes, huyu anaweza kwenda summit, nikaenda naye tukamaliza salama, tukarudi.
Wow.
Lakini tulivyorudi niliendelea kumencourage, nikamwambia stage, unajua kuna vitu vingine usikate tamaa. Alikuwa stage 2 anaenda 3, so ile ilikuwa bado inaweza kufiksiwa.